Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza mbinu zinazotumiwa na vyombo vya dola katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya zitumike pia katika kukomesha uvuvi haramu ulioshamiri kwa sasa katika Ziwa Victoria.
Makamu wa Rais ametoa agizo hilo wakati akizungumza na viongozi na watendaji wa halmashauri ya manispaa pamoja na wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Taarifa zaidi na Amicus Butunga kutoka Mwanza.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiwasili katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa maagizo yake 14 aliyoyatoa Novemba 18 mwaka jana wakati wa ziara yake kwenye manispaa hiyo. Miongoni mwa maagizo hayo ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, viongozi wa wilaya ya Ilemela kutakiwa kuishi kwenye wilaya hiyo badala ya kuishi wilaya ya jirani ya Nyamagana, pambano dhidi ya uvuvi haramu, kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia pamoja na upandaji wa miti. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akaelezea jitihada za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwenye halmashauri 8 za mkoa huo.
Mpango wetu sisi haswa bajeti ya mwaka 2017/18 ni kupambana kuongeza mapato ya ndani. Tuna vipaumbele vingi sana na hakuna namna ya kurudi nyuma. Lazima tuende mbele, tuweke malengo ya juu, tujitahidi, na kila mtu ataona jitihada zetu zimeishia wapi.
Akizungumza na viongozi na watendaji wa manispaa pamoja na wa wilaya ya Ilemela, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, licha ya kupongeza kutekelezwa kwa maagizo aliyotoa, ametaka hatua zaidi zichukuliwe ili kuinua kiwango cha taaluma.
Hatua zaidi zichukuliwe ili performance iwe nzuri zaidi. Tulikuwa tuna upungufu mkubwa sana wa madawati pamoja na seti za meza na viti kwa msingi na sekondari, lakini tumefanya bidii, leo tumefika pale tulipofika. Lakini sitaki niwapongeze sana kwa hili. Nataka nikija mara nyingine nisikie madawati yote yamekamilika, seti za meza zimekamilika.
Agizo la kutaka manispaa ya Ilemela kukusanya 80% ya mapato ya ndani ifikapo Juni mwaka huu likatolewa.
Sasa hivi mko 56, lakini tuna miezi mitatu kwa minne mbele. Na najua kwamba mwezi Juni ni mwezi mzuri wa kuingiza mapato. Kwa mnaweza mkapanda mpaka 80%. Si mbaya. Lakini niseme ukusanyaji wa mapato uendane na priorities na vipaumbele tunavyotumia hayo mapato.
Pia Mama Samia ambaye ni mlezi wa manispaa ya Ilemela amehimiza mapambano dhidi ya uvuvi haramu.
Kwa tunapozungumza kupambana na uvuvi haramu tunarudi nyuma kwa sababu sisi wenyewe tumo. Sasa kazi hii itafanywa sawa na tunavyoifanya kazi ya madawa ya kulevya. Wale tunaowakamata na nyavu watatuambia wamepata wapi na ni za nani. Kama sio zake binafsi ni za nani. Huyo nani tukimbaini, huyo ndo tutashughulika naye.
Mapambano dhidi ya dawa za kulevya nayo hayakusaulika.
Mkoa wa Mwanza kazi imeanza ya kushughulika na madawa ya kulevya. Lakini nataka nisisitize kuongeza jitihada katika kazi hii. Kazi imeanza, tumeona, na ninajua vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri, lakini vyenyewe peke yao hawataweza kupigana vita hii. Lazima wananchi sote tuunge mkono katika vita hii.
Naye mbunge wa Ilemela Angelina Mabula ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi akawa na neno.
Kwa hiyo yale umeagiza tunakushukuru, tutafanyia kazi kama yalivyotekelezwa ya mwanzo. Haya matatu tukianzia la jukwaa la wanawake, tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunalitekeleza.
Amicus Butunga, TBC, Ilemela, Mwanza.